Salamu zangu kwenu nyinyi wote mnanisikiliza. Mimi kwa jina ni Zamani. Karibu kwenye channel YouTube Swahili Playlist Official. Yaani yupo ndugu yangu Habibu ambaye ameweka comment akasema ya kwamba niweze kuwaonesha maisha ya huku Marekani jinsi ilivyo. Sasa ndo ikanipa idea niweze kuwaonyesha kwamba popote pale mtu anapoishi huwaga pako changamoto tofauti. Kwa sababu yani ukifanya vizuri maisha yanaweza yakawa mazuri, ukifanya vibaya maisha yanaweza yakawa vibaya. Kwa mfano sasa hii video ambayo nimewaletea inaonesha jinsi watu wanayolala nje, yani walalahoi, jinsi walivyo kwa huku Marekani. Lakini kabisa tukiangalia kwa walalahoi wa Marekani huwaga wako na changamoto ndo kidogo tu ndo inaowasumbua. Ikiwa kipindi cha baridi ndo huwaga wanapigwa na baridi sana. Hata wengine wengine kwenye miji tofauti huwaga wanafariki kwa sababu ya kupigwa na baridi. Ila kwa vitu vingine huwaga walalahoi wako vizuri sana kabisa, hawawezi wakakosa chakula. Unaona kwa mfano ili daraja ambalo mnaona kwa sasa hivi jinsi nilivyowaonesha, chini ya hili daraja sinaona mambo ya jinsi walalahoi walivyojipanga, wana vitu vingi, furniture nyingi sana, hata vitu kadhaa ambao walivyo navyo unaweza kukuta hata mtu kawaida ambaye anayeishi Afrika hana hata hivyo vifaa. Hiyo sio ajabu sana kwa huku Marekani. Unaona? Kwa huku Marekani kwa sababu inafikaga kipindi ambacho wanatupa vitu jalalani, yani wanatupa vitu barabarani. Ndo mfano ambao niko naonesha kwenye hiyo video. Ukiangalia hapo unaona kama kabati waliotupa, yani hivyo hivyo tu, yani bila kujali. Hapa unaweza ukakuta hata nguo hata yenyewe ambayo nimevaa, hii nguo ama hiyo yoyote ile, ukiitupa barabarani hata mlalahoi hawezi akananini, hawezi akaiokota. Hiyo sasa ndo tofauti ya Marekani na Afrika, kwa sababu watu wa huku Marekani hawezi akalala njaa. Yani zipo shirika nyingi sana ambazo zinatoa chakula. Zinatoa chakula kwanza kwa mtu ambao anataka kupeleka chakula nyumbani kwake, ama mtu anataka kula chakula cha moto. Yani watu kawaida, mtu akikwambia anaishi Marekani anapigwa na njaa, yani ni wale watu ambao unakuta anajiaminia, hataki kuaibika eti anaonekana anaenda kula. Wala hawafanyagi foreign, hawaendi kwenye foreign. Yani kila mtu anashika appointment. Yani anashika appointment ili aweze kila mtu apewe kazi au apewe kitu anachokihitaji kwa muda wake. Unaona? Sasa hiyo sasa ndo kitu kizuri kwa upande wa Marekani. Asante sana kwa kunifuatilia. Yani kwenye Swahili Playlist Official huaga pako nyimbo mpya kila mwezi. Ukiangalia hapa juu pembeni ya video pameandikwa video, ukiangalia pembeni pameandikwa playlist. Msikose kubinya hapo, utapata nyimbo tofauti kabisa, nyimbo mpya, wasanii ambao hauwajui. Yani zipo nyimbo zaidi ya 1000, zaidi ya 1000 ambazo ni nyimbo za Kiswahili, nyimbo za Kitanzania kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava wa Tanzania. Asante sana kwa kunifuatilia. Kwa jina mimi ni Zamani. Asante sana, nawatakia kila la heri.